Hii ndio kafara yako ya mwisho. Kwa hiyo toa kafara hii ili uweze kufanikiwa utajiri wako. Toa nadhiri iliyomo ndani ya moyo wako.
Natoa kafara yangu ya mwisho. Sina kafara nyingine zaidi ya hii. Hii ndio itakuwa ya mwisho na ya mwanzo. Sitatoa nyingine tena. Na ninaomba nifanikiwe mambo yangu yote yawe bien.
Usiogope, usiogope, toa, toa ili ufanikiwe. Hutakuwa na nafasi tena ya kutoa.
Shemeji, huyo mtoto mimi nakupa, lakini kama unavyojua mwenzio yule kichwa chake kimefokotwa fokotwa, imefongolota. Anaweza akaja ndani humo sementi kageuka vumbi. Kwa ukimchukua hakikisha anarudi Jumapili.
Usijali kuhusu hilo shemeji. Nikuondoe tu wasiwasi. Naye nitamrudisha Jumapili mapema sana.
Wewe dogo, wewe njoo. Njoo. Naona unajisolola dukani. Sikia. Nichukulie kadi. Huyu ana maziwa kabisa.
Bro. Bro, nikuletea mzigo wako.
Fanya kuniletea.
Kwa hiyo mama, unataka kuniambia una uhakika kabisa na mtaalamu wako, si ndio hivyo?
Mwanangu, nina uhakika na mganga wangu, na ndio maana nikaamua kukupeleka huko. Ninamwamini zaidi ya kumwamini. Alafu isitoshe mwanangu, kumbuka ile ni damu yetu, ila tumedhulumiwa tu, na itakuwa nzuri sana kuifanyia kafara, na imani ile kafara itakubalika bila shida yoyote.
Kikubwa tuwe uhakika, maana tunaweza tukafanya jambo ikawa nimeridhisha kitoto kile, alafu mambo yenyewe yasiende sawa. Mama,
Usijali mwanangu, nina uhakika.
Na najua kama yeye ni mkorofi sana. Na pia naomba iwe siri kati yangu mimi na wewe. Maana atakapotambua tu kwa mtoto nipo naye mimi, dhuluma itatokea kwangu na kwako pia.
Na ndio kitu ambacho naogopa. Namjua yule bwana kisha akili hamna. Nei mama, nenda ukapumzike kwa mama yako eh. Huko ukienda uache ukorofi, maana baba wa kambo anaweza akakutia makonzi. Umrudishe mapema Jumatatu ajiandae mambo ya shule. Nenda mama eh.
Basi sawa shemeji, tunaenda.
Haya Nei mama, nenda.
Naye
Vimatunda matunda huko. Mtu anywe kwa nyue viembe.
sawa, nitakule nani na mabolibo.
Sasa mama, mimi nakuamini wewe sasa, na hapa napoongea hivi Mtoto ndo kaenda kuchukuliwa na ana siku moja tu ya kuishi kwangu pale. Kesho kutwa anatakiwa arudi. Sasa hapa hapa kama mganga wako yuko tayari, siku moja tufanye jambo tuwe tumemaliza kabisa.
Basi sawa. Leo hii nitalifanyia kazi na litakamilika.
Yuko tayari mtaalamu kwa leo?
Ana shida. Ana shida yoyote.
Ni mama ujue nini? Yaani tukishatoboa tu akana kabomoa kote tunaweka gorofa hapa. Mimi nilikuwa najiuliza watu wanapata pataje hela? Kumbe kuna ungekuwa umeniambia muda tu.
Ungekuwa ushamaliza.
Kitambo tu, sasa hivi tunatemea watu tu chini, tuko juu ya gorofa.
Basi sijali mwanangu, nakujua wewe, mbona mambo yako.
Hiyo uhakika sasa.
Uhakika upo baba, wala usijali kwa hilo.
Nakusikiliza.
Yule mtoto yuko njiani anakuja. Ukae tayari kwa kumpokea. Na akija usipoteze muda, maana kesho anategemea kuondoka. Kingine, yule mwanangu anajua ile kafara ni la kwake kwa ajili ya utajiri wake, sio kwa ajili ya mimi. Naomba ufanye kazi yako.
Kwa hiyo tunaua ndege wawili kwa jiwe moja.
Yeah.
Sawa sawa.
Nakutegemea kwa kila kitu.
Sawa sawa.
Usiniangushe.
Haina shida. Mimi ndio Chirombo Mnali. Sijawahi kushindwa katika kazi zangu. Nitafanya kazi yako mpaka utafurahi.
Nakukubali. Tutaonana wakati ujao. Mimi naenda.
Haya. Ah. Hey.
Wa Selenko. Vipi mwanangu, mbona kinyonge sana, sijakuzoea hivyo mwanangu, mesizi.
Da mwanangu wewe acha tu yani. Sema nini yani hapo uliposimama juu? Hakuna kama vile mstimu yani umenisimamia, shuka chini tuwe sawa kwanza mjomba Vunja.
Kuna nini sasa?
Da, yani hapa napokuelekeza mwanangu Vunja. Kwa kuna tadogo ametazalau kwa sisteri yani mwanangu. Yaani mpaka anapoongea dakika ya ndogo janja kabakwa yani.
Kabakwa? Nani kafanya hiyo issue mwanangu?
Ole pale dogo kabakwa, sema alofanya hilo tukio mimi ndo sijamjua, ila nikimjua wewe mwenyewe unaelewa itikeli ya adabu anapokuelekeza yani.
Wewe, hujasikia? Hujasikia chochote mpaka saizi?
Bado sijamjua.
Sio unaona nileteaje mada nusu nusu hivyo? Mimi najua tayari ashapatikana nini. Ah. Na mafuta mwanangu juu.
Sema nini msela Vunja? Wewe nuna usiwaze wala nini yani mwangu mimi napost mazingira yangu unajua wewe nitamjua tu unajua. Kitaa chenye kidogo ikafanyia masela wote anatuelewa kabisa wewe kuna mchizi Selengo kuna msela Vunja tunajua zile pale.
Sikia, wewe chekecha. Alafu ukimjua niambie.
Baridi
Mafuta mapya.
Baridi hapo wenyewe hamna kilichoharibika.
Yakikukutaga mengi ya dunia yasikufanye ukufuru, utahuzunika, utainama, utalia, futa chozi ukishukuru.
Ndio hivyo mama, hapa nimetoka kumchukua Nei, hata nyumbani kwangu sijafika. Kwa hapa ndo nataka niende kwanza.
Jamani, basi mwache acheze tu leo, kesho utakuja kumchukua.
Hapana, atakuja tu siku nyingine. Ngoja kwanza leo niende naye.
Jamani, niachie usiku wa leo tu, kesho mwenyewe unakuja kumchukua asubuhi.
Hamna bwana mama, atakuja tu.
Sio vizuri lakini. Ungemwacha kidogo, hata yeye ana bibi yake.
Siku nyingine atakuja mama, nitamleta.
Haya, sawa. Karibuni, nendeni mkapumzike.
Haya basi baadaye.
Haya, sawa.
Twende naye.
Kia we manzi, kile kilichotokea sahau kabisa kuhusu kile kitu. Naitwa Anko Vunja. Unajua maana Anko Vunja? Nikisikia sehemu yote utajua kwa nini naitwa Vunja. Sijui unanielewa? Sahau.
Unajua unanichekesha sana. Hivi ushaona wapi kuna nyuki anaweza kujitengenezea mzinga wake wa asali mwenyewe afu akaukimbia? Nilikuwa natafuta watu kama wewe na sasa nimekupata. Kuachaje? Afu mimi ule mchezo nimeuelewa kinoma.
Hii unasemaje wewe manzi? Sikia, tafuta wajinga wenzio huko, sio mimi. Sio level zako mimi. Wewe vipi? Chekecha.
Yanakaribia kukamilika sasa. Kautajiri kamezagaazagaa.
Na kuachaje sasa? Sema nini? Wewe sasa hivi andaa mazingira fresh, sawa? Ni muda wowote wakati wote natimba geto. Unaelewa mchumba?
Yakikukutaga mengi ya dunia yasikufanye ukufuru, utahuzunika, utainama, utalia, futa chozi ukishukuru, maana tambua dunia ni njia, basi chunga usikufuru, na upende usipende tutapitia, ni mauti kurudi kwa Mola.
Ameenda wapi mtoto keti anaumwa? We Nei! Nei! Hapo tusiulize toka umemchukua.
Jioni alfajiri, mwanga wa jua ukidhihiri,
Nei!
Wawe mselavunja. Wawe mselavunja. Una vipi mbona mapepe kama tuko mwenge au vipi tena mjomba wangu? Ah. Wawe mselavunja. Wa mselavunja vipi mwanangu, mimi napiga makelele kama vile niko mwenge mjomba. Vipi mbona unatama mapepe?
Wa Selengo, maneno mengi niambie.
Wasikiza mwanangu, mimi nishatoka kula, nimeshakula huko. Yaani nishachapa, nishakula mbala tayari. Kwa kama vipi huwezi pigilia mimi nigee dawa afu dakika ya mwisho tutaelewana bwana.
Mengi sana mzee.
Ya mazingira ndichi hayo.
Poa.
Hata sikio ile pale dogo janja lo karibu bwana, mimi nishaanza kumjua. Waamini kikamilisha data tu dakika mwisho bwana tunamharibia. Unajua yule mdogo wangu afu mimi namkubali sana ujue.
Jikatae, jikatae, tutaongea mwanangu.
Chewa mjomba hapo.
maana tambua dunia ni njia, basi chunga usikufuru, na upende.
Sawa shemeji, nimekuelewa. Lakini mtoto saizi hapa ametoka na babake. Kwa hata kama atachelewa kurudi itakuwa ni usiku, nitamwongezea tu bodaboda atampeleka. Aya, sawa shemeji, nitajitahidi kumpa.
Ndio kafara yako ya mwisho. Kwa hiyo toa kafara hii ili uweze kufanikiwa utajiri wako. Toa nadhiri iliyomo ndani ya moyo wako.
Natoa kafara yangu ya mwisho. Sina kafara nyingine zaidi ya hii. Hii ndio itakuwa ya mwisho na ya mwanzo. Sitatoa nyingine tena. Na ninaomba nifanikiwe mambo yangu yote yawe bien.
Usiogope, usiogope, toa, toa ili ufanikiwe. Hutakuwa na nafasi tena ya kutoa.
Yakikukutaga mengi ya dunia yasikufanye ukufuru, utahuzunika, utainama, utalia, futa chozi ukishukuru, maana tambua dunia ni njia, basi chunga usikufuru.
Tulizani. Wewe mama Nei. Vipi ndugu yangu, mbona umelala hapa giza totoro?
Bane. Na yupo wapi?
Sasa wewe unaniulizaje swali kama hilo? Ushawahi kuniona mimi nimetoka na mtoto hapa naenda kuzurura na mtoto?
Mimi nilimwacha mtoto hapa amelala. Nimeingia ndani. Natoka mtoto simuoni na nimeshazunguka kote kutafuta sijampata. Kwa hiyo nikahisi labda tumaini langu lote wewe ndio una mtoto sasa unarudi naye. Nashangaa unarudi peke yako hapa.
Wewe mama Nei bwana. Mimi mwenyewe nilikiacha kimelala hapa kwenye mkeka, kililala fofofo hapa. Nikasema acha mimi niondoke zangu. Nikaondoka, nilikuwa kwa lile rafiki langu lile likibonge bonge, si unalijua lile. Tumepiga piga story kule, nikaona huu muda ndo wa kurudisha mpira kwa kipa. Nimekuja wangu, nikajua tu mke wangu nitakukuta umelala fofofo. Nakukuta uko nje hapo.
Sasa mtoto ameenda Bane, bora tukamtafute.
Mama Nei, nenda ndani tukalale.
Bane, nawezaje kwenda kulala ndani mtoto hayupo? Huo usingizi mimi naupata vipi?
Sasa usiku huo wewe unataka ukamtafutia wapi huo mtoto?
Siwezi kulala mtoto hayupo. Mimi napataje usingizi ndani mwanangu hayupo? Twende.
Wewe. Mama Nei, hebu nisikilize basi. Wewe unataka tuanze kubishana bishana mpaka majirani watusikie makelele usiku. Unapolazimisha sasa tuondoke wewe kumtafuta peke yako. Mimi majirani watanichukuliaje? Cha kukushauri tu mke wangu, twende ndani tukalale. Asubuhi tutamtafuta mtoto, sawa? Wewe unanisikiliza mimi unisikilize? Wewe usiku utampata wapi mtoto? Mama Nei, hebu twende tukalale. Kesho tunamtafuta asubuhi. Twende. Wezi nini? Muda wa kulala unahangaika sasa hivi.
Wewe nani kwani?
Wawe toka humu.
Eh? Kumbe wewe. Hii mwanafunzi eti.
Afu usiniletee zegelekaa hizo sawa? Sijaja hapa kuuza sura. Kia kwambie babu boy, choma ndani.
Wewe acha pigo hizo. Mimi sidiligi na wanafunzi hata siku moja. Kwanza ningejuaga kama mwanafunzi.
Singechukua hata utamu wako. Sikia, chekecha.
Watakujazia nzi sasa hivi. Unachoma ndani, uchomi ndani.
Kama naiona miaka 30.
Mganga, kazi tumeshaifanya na tumeshaimaliza. Lakini mbona sioni mabadiliko yoyote katika hili?
Kazi kweli tumeifanya kama ilivyotakiwa, lakini mizimu imekataa. Na imekataa kwa sababu gani? Tumempata mtoto sawa, lakini shina la mtoto liko wapi? Ambayo ina maana kitovu chake kilikounganishiwa. Vitatakiwa vizinga vya mama yake.
Isije ikawa umenisaliti, umeamua kunigeuzia game.
Katu siwezi kufanya kitu cha namna hiyo kwako wewe. Siwezi kufanya kitu cha namna hiyo kwako wewe, labda kwa mtu mwingine. Siwezi kukusaliti. Tufanye mpango tupate vizimba hivyo vya kutoka kwa mama yake, mambo yote yatakwenda sawa. Siwe na wasiwasi.
Basi sawa.
Haina shida.
Nimekuelewa.
Odi.
Odi gani tena hizi? Wakusoma.
Shikamoo.
Marahaba, mjambo. Mmependeza wenyewe na nguo zenu za shule. Kama yange yange.
Tunakuja kumpikia Nei twende shule.
Nei. Huyo mtoto mimi. Mbona nibaki yanga yanga mimi huyu mama yake naye. Wanafunzi, sikilizeni, Nei anaumwa. Yupo ndani mwamelala, hawezi hata kunyanyuka. Kwa hiyo nendeni mkamwambie mwalimu Nei anaumwa. Mkifika mwambie shikamoo madamu, madamu Nei anaumwa. Alafu akiwa vizuri siku mbili atakuja shule. Msikia eh? Nendeni. Kesho tutanunulia pipi. Nacheka lakini moyoni naumia. Huyo ananipa mtoto huyu anarudi muda gani sijui.
Yakikukutaga mengi ya dunia yasikufanye ukufuru, utahuzunika.
Salamu alaykum.
Ustazi samani, huko ulipotoka hujaona mtoto hivi mdogo mweupe amevaa juba jekundu?
Hapana dadangu, sijafanikiwa kumuona.
Basi naomba ustazi, kama utafanikiwa kumuona, naomba uniletee nyumbani, maana ni binti yangu amepotea tangu jana sijamuona.
Sawa, nitatoa taarifa masjid ili waweze kumtangaza. Akipatikana basi nitakuletea.
Sawa.
Atapatikana inshallah.
Yakikukutaga mengi ya dunia yasikufanye ukufuru, utahuzunika, utainama, utalia, futa chozi ukishukuru.
Manki, ndugu yangu mimi na majanga. Niko hai hai tunakitafuta kitoto chetu bwana. Kitoto cha kike kimevaa chupa lekundu, cha kiona mitaani hapa, labda kimekuja hapa dukani hata kuombaomba pipi.
Hapana, sijamuona kiukweli. Alafu watoto wako wengi, kwa hiyo itakuwa vigumu kuwatofautisha.
Ake mama mtu jicho limemtoka. Hebu nipe kwanza pipi hapo.
Okay.
Muda mrefu umeenda maana. Nipe hizo hizo.
Haya, sawa.
Mwenzi mtoto.
Hii kidogo. Haya.
Ni mbili. Nimpe mama yake naye muone.
Haya, karibu tena. Haya. Haya.
Shika pepe hapa mungunya mungunya kwanza tunakula. Ona kaza pipi. Tuondoke. Kula.
Yakikukutaga mengi ya dunia Yasikufanye ukufuru, utahuzunika, utainama, utalia, futa chozi ukishuka.
Mate atakukaukia. Umelia vya kutosha ujue. Kula vipi?
Oh. Vipi brother?
Safi. Nilikuja kwenye kiduka cha kitaa hapa kuja kumshika mtoto vipi pipipi.
Oh. Ya, mwenyewe nilikuwa naingia kwa hapo, si unajua duka letu tena la mtaa ile. Ya, umenikumbusha brother. Anaendeleaje dogo?
Mtoto anaendelea vizuri. Hivi ninavyokuambia yuko darasani anapiga kitabu. Anaichapa elimu.
Ya, nashukuru kama anaendelea vizuri na anasoma pia. Ujue brother, mimi naishi hivi lakini tegemezi langu kubwa ni yule mtoto. Mimi na maisha kama haya, sijui natumia mibange, nauza mibange, lakini maisha mengi nimewekeza kwa yule mtoto. Yule mtoto na imani atakuja kunisaidia baadaye. Kwa lazima niwe mwangalifu sana na yule mtoto.
Nacheka lakini moyoni naumia.
Unaumia na nini brother?
Amda, naumia jinsi wewe unavyompenda yule mtoto. Alafu leo hii atokee mtu anafanya mambo ya kijinga. Najua utamtafuna.
Ya,
Utamfekafeka wewe.
ya, hilo kweli. Kama mpaka unapata uchungu namna hii, mimi na imani una mapenzi makubwa sana na yule mtoto. Yule kama damu yetu, yule ni mwanao pia. Kwa lazima uwe na uchungu na yule mtoto. Ila kama kutakuwa na tatizo lolote itatokea kuhusu yule mtoto, naomba kaka nitaarifu.
Lazima nipende damu yetu ile.
Na likitokea lolote utaniambia.
Sawa. Huyu siku akija akijua kuwa nilimtoa anaweza kanichapa kube huyu.
Wai basi.
Yakikukutaga mengi ya dunia yasikufanye ukufuru, utahuzunika, utainama,
Sikiliza nikwambie. Utembeaji wa kujiburuza huu mimi nimeshachoka. Kwanza tumetafuta mtoto mwenyewe hapatikani. Sasa hivi cha kufanya twende nyumbani tukapumzike. Umenielewa?
Sasa mimi nitaendaje nyumbani wakati mtoto bado sijampata?
Kwa hiyo nahisi tutatafuta mpaka saa ngapi kama haonekani, eh? Yaani ujue siku ikishapita tu, siku ya kwanza ya pili, jua mtoto kashapotea. Wewe unahisi hapo tutafanyaje sasa kama tumemtafuta leo, jana hatujamuona? Eh? Hapa cha kufanya turudi nyumbani, tutulize ndonga, baadaye tunajua tunafanya nini.
Siende nyumbani. Mtoto kamtafute na huko kwingine.
Wewe sikiliza, sasa hivi ni kwenda nyumbani tukatulize akili. Pokea, pokea. Sasa cha kufanya sikapiga mwenyewe. Pokea mwambie.
Sasa mimi nipokee afu nimwambie nini? Wakati nitakiwa jana tu nimrudishe mtoto. Mpaka dakika mtoto bado hujampata afu nipokee. Namwambia nini sasa?
Wewe pokea simu mwambie mtoto kapotea. Utakuwa umerahisisha jambo. Wajue kabisa kwamba mtoto kashapotea ili wajue anafanya nini. Sasa ukiwaficha ficha watajuaje? Utawaficha mpaka lini? Nimekwambia tu mwambie mtoto kapotea au twende tukapumzike nyumbani. Unanikotolea tu, yani kama unanidharau fulani hivi.
Kwa nini huyu apokei simu? Mbona ananichanganya mimi? Jana hajamrudisha na mpaka saa hizi asubuhi kimya, roho yangu inaniuma mimi. Anataka baba yake anifanye nini mimi huyu? Baba lenye katili lile. Huyu mwanamke ananichanganya.
Mtoto gani ambaye amepotea? Na babake mkorofi. Baba gani huyo mkorofi?
Tuendelee kumtafuta.
Mimi nishakwambia nimechoka. Wewe mwenyewe unatembea bururu bururu unajiburuza hivi alafu unasema tuendelee kumtafuta. Wewe ushachoka, usijilazimishe kutafuta mtoto, ushachoka. Twende tukapumzishe mwili, sawa?
Mke wangu. Twende bwana nyumbani. Twende, sawa. Twende mke wangu. Twende basi. Wewe unataka ubaki hapa, si ndio hivyo?
Mengi ya dunia yasikufanye ukufuru.
Eh? Sasa sikiliza nikwambie wewe mwanamke. Unanisikiliza vizuri? Wewe endelea kubaki hapa. Si unataka kubaki, kuendelea kubaki hapa? Endelea kubaki hapa. Ili ujue mimi saa 6 nahitaji ugali. Mimi nataka saa 6 ugali, baki hapo. Tuone sasa. Tasarau.
Baba Nei.
Tuondoke.
Hamna, hizi ni simulizi. Simulizi za redio, mambo ya Kinyangi ndo na Kinyabumbu. Unafikiri kuna mtoto gani anaweza akapotea na babake akawa mkorofi afa akakaa tu kiboya boya? Hizi ni simulizi mdogo wangu. Mbona umenipata nyuma nyuma vipi?
Muda ule tumekutana, nilisahau kukupa huduma ya mtoto.
Asante Mungu, moyo umepoa.
Shika ya.
Ila ya moto. Haya mdogo wangu, ya mtoto hii.
Kuwa makini na mtoto.
Sawa, makini upo. Nilishtuka, niliona leo nakufa hapa. Mtume nikajua amejua.
Chekecha.
Haya. Moyo ulikuwa unataka kutoka, nimeukamatia hapa ule. Huyu baba ana roho mbaya. Huyu mwanamke anataka kunifanya nini mimi? Katili kama hili litaniacha salama kweli? Lisije likarudi bwana.
Sasa kazi tumefanya, lakini we mwenyewe siku ile umeona haikwenda kama tulivyotarajia. Kwa hiyo vinahitajiwa vizimba kuitia nguvu ile kazi. Vizimba hivyo ni kucha na nywele za mke wako.
Mambo ya waganga bwana. Mimi nilijua tushamaliza jambo siku ile ile. Sasa mimi kucha za mke wangu na nywele nitazichukuaje mnafikiria nyinyi?
Sasa ukibisha, ina maana umekula ng'ombe mzima ushindwe mkia. Kucha ni rahisi, yule ni mke wako, mnalala pamoja, unangojea amelala, unamaliza, unachukua kiurahisi tu.
Mimi yani nikifanya hili jambo ndio litakuwa jambo la mwisho.
Kitu kitakuwa kimemalizika na mambo yote yataenda safi, sio na wasiwasi.
Sasa nije tena mniambie kachukue kitu kingine, sitaki tena.